Okay, kanisa, leo tunaenda na rules. Sitaki kuona mtu akiongea wakati nikihubiri. Na wakati nauliza maswali, sitaki watu wazima wajibu. Nataka watoto wajibu maswali haya. Na mtoto hufai kuongea tu parapara. Unanisubiri mimi niulize swali. Kama unajua unanyosha mkono, sawa? Sawa. Kwa watoto, Yesu alipotea siku ngapi? Siku tatu, siku tatu. Nadhani siku mbili, siku tatu. Hapa mwalimu. Hapa, hapa. Nimesema kuna kuongea parapara. Unanyosha mkono na nikutaji, sawa? Nione mtu anaongea parapara. Nakuja kukuplow hiyo face. Ushangae ni ng'ombe ama ni tingatinga imepitia kwa sura yako. Mzee wa jaba yuko wapi? Jibu hilo swali. Yesu alipotea kwa siku ngapi? Siku tatu. Nilitarajia ni swali gumu, kwani ulikuwa kwa wakati Yesu anapotea? Lakini mwalimu, sio ni swali. Usibishane sana, hata mi sijui hiyo jibu. Tupishe watu wazima wajibu. Yesu alipotea siku ngapi? Mamake nini mzee wa jaba? Watoto si mnajua hiyo? Si hayukupotea la. Yeah, that's true. Yesu hajapotea, juu alikuwa analediwa na Holy Spirit. Mmesikia watoto? Next time nikiuliza swali, naenda kwa mzee wa alcohol. Sitataja mtena mzee wa jaba, unaibisha tu kanisa. Yesu anawezaje potea? Kwani ulikuweko hapo? Ama ni tusibishane. Okay, I guess tutaendelea. Hata nimkaribishe Pastor Kanyari ama Pastor Ng'ang'a utaingia? Kanyari kwa leo. Acha Pastor Kanyari kwa leo alidi.